Lan wa sahlan. Jina langu ni Willy. Leo Zuhura hatokuwepo, kwa hiyo nitamwakilisha katika stesheni hii ya Swahili Sphere. Nawaletea kipindi hiki nikiwa katikati mwa jiji maridadi la Mombasa. Tutazamie nini katika kipindi cha leo? Kuanzia wiki hii, kila siku ya Ijumaa nitakuwa nikiwasimulia hadithi na masimulizi ya visa halisi vinavyoangazia masuala mbalimbali katika jamii. Hadithi yangu leo ni kumhusu mzee mmoja aitwaye Kulastara. Siku moja mzee huyo alijipata taabani asijue la kufanya. Umati mkubwa wenye jazba mithili ya pweza ulizingira mkahawa wake, ambako kwa miaka mingi aliwauzia wateja chai na vitafunio kama mahamri, mkate wa sinia, kaimati na vitumbua. Vijana waliojihami kwa silaha butu za kila aina walipaza sauti zao na kusema, "Watoeni nje, watoeni nje." Kaa papo hapo, usibanduke, nikujuze chanzo haswa cha tafrani hiyo isiyo na kifani. Ila kwanza acha nikupe japo kwa ufupi taswira ya eneo la Tenge alikozaliwa mzee Kulastara. Kwa kawaida mtaani Tenge mazingira huwa shwari. Ni eneo maridadi na tulivu, na kwa miongo mingi wenyeji wameishi kwa amani. Naam, mtu hawezi kuzungumzia asili ya Waswahili kwa ujumla bila kutaja kula na kunywa, kwa sababu ni sehemu ya mila na desturi yao. Mzee Kulastara alijifunza utaalamu wa kutengeneza chai na pia kahawa kutoka kwa babake, na wateja walikuwa wakimimika mkahawani kwa sababu ya ustadi wake wa tangu jadi, hasa katika utumizi wa vikolezo spesheli kama vile mdalasini, karafuu na kadhalika. Alikuwa na wateja wengi sana na alijizolea sifa tele. Ama kwa kweli, chai haikuchacha mkononi mwa mzee Kulastara. Lakini siku moja tukio la ajabu lilitokea katika mkahawa wa mzee huyo. Na mambo hayo yalitahini hekima na subira yake kwa namna isiyoelezeka. Mpenzi msikilizaji, najua una hamu kubwa ya kutaka kujua mambo yaliendeleaje. Kaa ange na ujiunge nami wiki ijayo ili tuendeleze simulizi hili. Na kuhakikishia utafurahia. Tukimalizia kipindi chetu twawaletea salamu kutoka Mtongwe. Mtongwe ni eneo lililo ndani ya kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Likoni. Ni eneo linalopakana na Bahari Hindi na lina mchanganyiko wa wakaaji kutoka malezi na utamaduni mbalimbali. Samaki ni chakula kinachopendwa sana na wakaaji wa Mtongwe. Lugha kuu ya Mtongwe ni Kiswahili. Karibu Mtongwe. Utajifunza mengi kuhusu Kiswahili na maisha ya Uswahilini. Basi, hadi wiki ijayo, nimekuwa msimulizi na mtayarishaji wa kipindi hiki Willy. Tukitunze Kiswahili. Swahili Sphere, twasifia Kiswahili.